Na tukio la kukamatwa watu wawili kwa makosa ya usalama barabarani na kuwazuia askari kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria. Kama ambavyo nimesema, kazi hii ni operation maalum, lakini wako ambao wameendelea kuona kwamba wawazuie askari wasifanye kazi yao, jambo ambalo sisi askari hatuwezi kulivumilia hata kidogo. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia watu wawili ambao majina yao ni James Jacob Kululema, huyu ana miaka 42, fundi magari na mkazi wa Tambuka Leli mkoa wa Geita. Mwingine anaitwa Aisam Onesmo Oscar, huyu ana miaka 34, ni mfanyabiashara wa kuuza magari hapa jijini Mwanza na mkazi wa eneo la Capri Point wilaya ya Nyamagana. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kufanya fujo, kuwafanyia askari wa jeshi la polisi fujo na kuzuia askari hao wa jeshi la polisi wasitekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Ni kwamba siku ya tarehe 19 mwaka huu mwezi wa 7, ilikuwa ni majira ya saa 12:40 za alfajiri, huko katika barabara inayotoka Kamanga kwenda Sengerema, karibu kabisa na baa moja ambayo inaitwa Rock City Pub. Ni baa maarufu kwa kule Sengerema ambayo ipo katika kata ya Nyamburukano wilaya ya Sengerema. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani walipata taarifa kuwa kuna gari limeegeshwa katikati ya barabara hiyo ya Kamanga kwenda Sengerema na kuzuia watumiaji wengine barabara wasiweze kupita katika barabara hiyo. Askari wetu wa usalama barabarani walifika kwa ajili ya kumkamata dereva huyo aliyekuwa amefanya kosa hilo la kuegesha gari kinyume na utaratibu. Walimfuata mtu aitwaye James Jacob Kululema ambaye nimesema na miaka 42 na ni dereva mkazi wa Tambukareli mkoa wa Geita, ambaye ndiye aliyekuwa akiendesha gari hilo T 226 DPV Subaru Forester. Wakaanza kumhoji kwa kosa la kuegesha gari hilo kimakosa, yani kwa kosa la wrong parking. Askari wetu hao walipokuwa wanaendelea na mahojiano, ndipo alijitokeza mtu aitwaye Aisam Onesimo Oscar, huyu ana miaka 34, mfanyabiashara wa kuuza magari na mkazi wa Capri Point wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Bwana huyu alikuwa ameshika chupa ya pombe, akaanza kuwafanyia fujo askari wetu kwa kuwazuia wasimhoji dereva yule kwa kosa hilo la usalama barabarani alilolifanya. Baada ya kuona vitendo hivyo, askari wetu waliamua kumkamata, hivyo wakafanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa wote wawili, yule wa kuegesha gari kimakosa katikati ya barabara na yule mtetezi wake aliyekuwa anataka polisi wasifanye kazi ya kumhoji, anatetea uhalifu. Hivyo jeshi la polisi tumewakamata wote wawili. Wa kwanza ndio huyu anaitwa James Jacobo Kululema, miaka 42, kazi yake ni dereva, mkazi wa Tambukareli mkoa wa Geita. Kosa lake ni kuendesha gari akiwa amelewa. Lakini kosa lingine ni kuegesha gari hilo katikati ya barabara, tena kwa makusudi tu, hivyo kuwazuia watumiaji wengine wa barabara wasiweze kupita mahali pale kwenye ile barabara. Lakini kosa lingine analotuhumiwa nalo ni kuwazuia pia askari wasiweze kufanya kazi yao ya kumhoji yeye na kumchukulia hatua. Wa pili ni Aisam Onesimo Oscar, naye ana miaka 34, mfanyabiashara na mkazi wa Capri Point wilaya ya Nyamagana. Amekamatwa kwa kosa hilo, kwa kosa la kuruhusu gari lake T 226 DPV Subaru Forester. Ilikuja kubainika kuwa gari hili ni mali yake, na pengine ndio maana alikuwa akimtetea yule dereva. Aliruhusu gari hilo kuendeshwa barabarani pasipokuwa na bima, lakini pia ameshikiliwa na anaendelea na kuhojiwa kwa hizo tuhuma za kuwazuia askari wasitekeleze wajibu wao kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi linaendelea kudhibiti matendo mengine yanayofanywa na madereva wakiwa barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limeimarisha doria za magari kwenye barabara kuu, tunaita Highway Traffic Patrol, ambapo askari wa usalama barabarani wanafuatilia kwa karibu magari makubwa ya kubeba mizigo ambayo wakati mwingine huharibika barabarani na kusababisha uwezekano wa kutokea kwa ajali kubwa za barabarani. Madereva hao na wamiliki wa magari hayo ambayo wakati mwingine huharibika kwa ubovu wanakumbushwa kuyatengeneza magari yao kabla ya kuanza safari ili kujiridhisha na ubora au imara wa magari hayo. Na pale ambapo magari hayo yanaharibika, basi madereva wanakumbushwa kuweka viakisi mwanga, kitaalamu wanaita triangle reflectors, kwenye magari yao ili watumiaji wengine wa barabara waweze kuchukua tahadhari wanapokuwa wanapita katika maeneo hayo. Pia madereva na wamiliki wanatakiwa kuyatengeneza magari pale yanapoharibika kwa uharaka ili yapishe watumiaji wengine wa barabara kuendelea na safari. Hata hivyo, misako hiyo inakwenda sambamba na ukaguzi wa magari unaofanywa na wakaguzi wetu wa magari na kuchukua hatua kwa madereva wanaoendesha magari mabovu na wamiliki ambao wameruhusu magari mabovu kutembea barabarani. Kadri ambavyo kazi hii inaendelea ya operation hiyo, tutaendelea kuwapatia taarifa ya kazi hiyo inayoendelea huko barabarani. Ndugu zangu waandishi wa habari, watuhumiwa watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linazidi kutoa wito kwa wananchi, hasa madereva, kuacha kuendesha vyombo vya moto barabarani wakiwa wamelewa, na linawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa askari wa jeshi la polisi wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao yaliyoainishwa kwa mujibu wa sheria.